Kwingineko, aliyekuwa waziri wa fedha Chris Okemo pamoja na aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa shirika la usambazaji umeme nchini KPL Samuel Gichuru wamepoteza kesi yao dhidi ya kusafirishwa nje ya nchi ili wakabiliwe na mashtaka ya ulanguzi wa fedha. Jaji Isaac Lenaola ametupilia mbali ombi hilo lililokuwa limetajwa kuwa la dharura, washukiwa wakidai kuwa linakiuka haki zao za kikatiba. Mwanahabari Lofty Matambo anaarifu zaidi.
Wawili hao walifika mahakamani kumpinga mwendesha mashtaka ya umma Keriako Tobiko kwamba hana mamlaka ya kuelekeza kesi zao zisikizwe nje ya nchi. Katika kesi yao walioifikisha mahakamani mwaka 2011, Jaji Isaac Lenaola ametoa hukumu yake hii leo kwamba hakuna haki zozote za kikatiba za wawili hao zilizokiukwa kama walivyolalamika. Okumu na Gichuru wanatafutwa na serikali ya kisiwa cha Jersey Marekani kwa kosa la kufanya biashara ya pesa haramu katika nchi yao, pesa zinazodaiwa kuibwa humu nchini kisha kutafutiwa thamani yake ugenini, yaani money laundering kimombo. Aidha, Gichuru anakabiliwa na makosa 40 tofauti tofauti yanayohusika na ulaghai na utumiaji mbaya wa afisi ya umma. Na iwapo makosa hayo yanayodaiwa kufanywa kati ya mwaka 1998 na mwaka 2002 yatathibitishwa na mahakama ya kisiwa cha Jersey, basi huenda kila mmoja wa wawili hao akatiwa mbaroni na kutumikia kifungo cha miaka 14 gerezani. Lofty Matambo, KTN Leo, Nairobi.